Jamii zetu hizi, wapo jamii ambayo wana uzoefu wa kupambana na simba na jamii hii ya wafugaji ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo tumekuja kwenu kuomba tushirikiane ninyi na serikali ili tupambane na hawa simba wanaoendelea kula mifugo. Mpaka leo ninapozungumza asubuhi tumepata tukio la Kiponzelo kuliwa ng'ombe watano. Kwa hiyo ni uharibifu kwamba kwa tabia ya simba nyinyi mnajua zaidi. Anakula mara moja akishiba huwa anapumzika. Lakini simba wa sasa wanaua, wanakula, wengine wanaacha wanaondoka. Ni uharibifu mkubwa. Kwa hiyo nimekuja wazee wangu, mama zangu, vijana wenzangu na viongozi wenzangu kwa maana ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, ili tupeane mawazo, tuone namna gani na nyinyi mtatusaidia, tushirikiane na serikali ili tuende tukawatafute simba hao na kuwaangamiza.
Lwangu mimi pamoja na jamii ya wafugaji wapo tayari na wewe ukusanye nguvu yako kuwatafuta jamii ya vijana pamoja na wazee pamoja na mila, mshirikiane nao bega kwa bega mpaka kujaribu kuwadhibiti hao watu, maana sasa wameshakuwa ni waharibifu sana.
Tuko tayari kusaidiana na wewe. Hawa vijana nao waona ni baadhi tu, na makabila yako mengi. Tuna Wamasai, wa Mang'ati. Huyu aliyeongea ni Mang'ati. Sisi huwa ni letu moja, mkisema tunaenda tunafanya kwa vitendo, bila silaha kali, lakini tutawarudisha, watarudi.
Kama mkuu wa mkoa, hebu jaribu kuliangalia hilo. Silaha zilinunuliwa kwa sababu ya wanyama kujilindia, lakini leo sasa tumenyang'anywa. Je, hata mnyama akitokea tunampigia nini? Tunaenda na fimbo? Tunaweza tukafaulu kweli? Hebu tuangalie jamani, silaha watu warudishiwe.
Mimi mwenyewe nimewahi kulia ng'ombe sana kwa mzee nani, kwa Hotai amewahi kuingia simba siku hii akaliwa mbuzi 32. Sijawahi kumuona mtu wa serikali hata mmoja aliyokuja maeneo ya kwetu.